Dawa ya tano. Ewe uliyepatwa na maradhi, kupitia uzoefu nimebaini kuwa katika kipindi hiki maradhi ni neema na tunu kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa baadhi ya watu. Ingawa sikubahatika kuipata neema hiyo kwa kipindi cha miaka 8 au 9 iliyopita, vijana kadhaa wamekuwa wakinijia kuhusu maradhi yao na kunitaka niwaombe dua. Nimetambua kwamba wote wameanza kufikiria zaidi kuhusu akhera kuliko vijana wengine. Wameacha ulevi wa ujana, wakakandamiza matamanio ya kihayawani na mghafala kwa kiasi kikubwa. Hivyo nimekuwa nikiwakumbusha kwamba maradhi yao ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo wanaweza kuistahamili. Nilikuwa nikiwaambia, ndugu zangu, mimi sipingani na maradhi yenu haya, siwaonee huruma kwa sababu yake kiasi cha kuombea dua. Jaribuni kuwa na subra mpaka maradhi yenu yatakapoamsha kikamilifu kutoka kwenye mghafala, na yakishatimiza wajibu wake, Allah mwenye kurehemu atirejesha afya yenu insha Allah. Pia niliwaambia kutokana na janga la afya njema, baadhi ya wenzenu wamekuwa wenye kughafilika, wanaacha sala tano, hawafikirii kuhusu kaburi na wanamsahau Mwenyezi Mungu mtukufu. Furaha ya juu ya umri mfupi wa duniani umewafanya watikisike na kuyaharibu maisha yao ya milele na hata kuyangamiza kwa sababu ya maradhi. Mnaweza kuliona kaburi ambalo mtaliingia siku yoyote, na baada ya hapo kwenda akhera. Na mkishaona hivyo mnaishi katika njia sahihi. Hivyo kwenu nyinyi maradhi ni afya, ilhali kwa wenzenu afya inawapa maradhi. Mwisho wa kunukuu.
Asante sana msimulizi wetu Sheikh Suleiman kwa kuweza kutusomea hivyo, lakini kuna kauli ambayo katika nukta hii ya tano mwandishi ameweza kuandika kuwa maradhi au ameweza kunukuu kwa ugonjwa au maradhi kwa wakati huu yamekuwa kama neema na ile afya njema imekuwa ndiyo maradhi. Sheikh Hashim, hii ina maana gani au mwandishi hapa amekusudia nini?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa ufupi, maana ya kauli ya kwamba katika kipindi hiki maradhi ni neema na tunu kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa baadhi ya watu, na afya njema ni kama janga kwa wengine, kwa maana kwamba katika uzoefu wa Sheikh Said Nursi alikuwa amefuatwa na vijana ambao walikuwa wanakabiliwa na maradhi tofauti tofauti ambao walikuwa wanataka awaombee dua, lakini kwa ule wingi wa vijana yeye akawa amegundua kwamba ni kutokana na yale maradhi ndipo ambapo wale vijana wamekuwa wakimfikiria zaidi Mwenyezi Mungu na wakiwa wanafikiria zaidi kuhusu akhera pamoja na kuacha ulevi wa ujana. Tunajua katika umri wa ujana ndo umri ambao nafsi zetu zinatutuma kufanya mambo mengi zaidi ambayo ni ya kumwasi Mwenyezi Mungu, lakini ya kufurahisha hizo nafsi zetu. Sasa kwa kuliona hilo, kwa akawa ameona kwamba kutokana na wimbi la yale maradhi imewafanya wale vijana wafikirie zaidi kuhusu akhera na vile vile wameacha ulevi pamoja na kukandamiza matamanio ya kihayawani. Lakini na anaposema kwamba kwa baadhi ya watu afya njema ni sawa sawa na kuwa na janga, kwa maana kwamba mara nyingi kibinadamu tunapokuwa tuna afya njema tunakuwa tuna msahau Mwenyezi Mungu na ni rahisi sana kughafilika. Kwa maana hiyo tunapokuwa tuna maradhi tunamkumbuka Mwenyezi Mungu na tupo rahisi kurejea kwake kuliko tunapokuwa na afya njema ambako ni rahisi sana kughafilika. Na hii ndio maana ya kauli ya kwamba katika kipindi hiki maradhi ni neema na tunu kutoka kwa Mwenyezi Mungu na afya njema ni kama janga.
Haya, asante sana Sheikh Hashim, lakini bado kuna dukuduku ambalo nalo natumai pia msikilizaji bado analo kuhusiana na hii neema. Wengi tunaamini kuwa maradhi ni kuwa ni kama mitihani, lakini Sheikh Said Nursi ameandika kuwa maradhi ni neema. Labda Sheikh Yusuf, kuna ushahidi wowote juu ya hili?
Na asante sana ndugu mtangazaji, tungeweza kukuambia msikilizaji wetu mwema, jambo hili lipo katika kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tena katika Sahih al-Bukhari kitab al-Marda, imepokewa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man yuridillahu bihi khairan yusib minhu. Yani imepokewa kutoka kwa sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu kuwa Mtume mtukufu wa daraja, rehma na amani zimfikie, amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye Mwenyezi Mungu amempendelea mtu huyo kheri, basi humpa msiba, humpa mtihani au shida. Na msiba hapa si kwa maana umepata msiba wa kufiwa ndugu na kadhalika, basi bali ni jumla ya changamoto zote ambazo mwanadamu anazo zipata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo haya maradhi. Kwa hivyo ikiwa wewe Mwenyezi Mungu amekuonja kwa mujibu wa hadithi hii, akakupa shida au changamoto kama maradhi, basi amekutakia kheri. Hii hadithi iko wazi kabisa kutoka kwa Bwana Mtume.